Mulembe, mulembe. Mheshimiwa Spika wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, rafiki yangu wa miaka mingi, ingawa siku hizi amenisahau. Gavana wetu, gavana ambaye alinipeleka shule, gavana ambaye alifanya nikawa who I am today, Gavana James Orengo, ambaye alinifundisha, ambaye aliniletea makaratasi ya kuenroll nikiwa in exile. Mheshimiwa Senator wa Bungoma, nimekusikia. Mheshimiwa mwana wa Bururi Nabwera Noliano ndakhulira, nende waheshimiwa wote ambao wako hapa, wa MCAs including the Deputy Speaker Marcia Josia unka koso kuntie kendo kamoso kamano to kasemoso awacho koso kawacho joka baba untie babu kusumu mungo mno mulichanga bulayi mulichanga nende Wetangula. Ile kitu nitasema leo ni hii. Najua watu wengi walikuwa wanasema hii mtu ni wazimu. Hiyo ni sawa tu. Wengine wanasema, wengine naambia marafiki zangu, "Why do you walk with this madman?" Lakini mimi huanga sijali. Hata nimeona Wetangula ametukanwa, lakini si bado yuko tu. Naona Musalia pia si ametukanwa, si yuko tu. Amakhuwa ko khunyeka bandu shina malayi tawe. Mheshimiwa Wetangula, I want to tell you this, that the trajectory we are having today, before I speak on the late, is for leaders not to abuse others. Nimesema sijasema? I do not want to see people sitting in a boardroom. Bekhala mu boardroom from morning, wanapanga vile watagawanya serikali. Alafu in the afternoon wako juu ya magari kuambia watu Ruto, Ruto, Ruto. Na mimi napigana naye 2027. Unaelewa? Sasa nikitukanana na Ruto kila siku, Wakalenjin watanipatia kura? Wakale watanipa kura? Kwa vile Mheshimiwa Spika, nataka ufikishe habari ya kwamba we have started a journey which is going to be realized. We are walking away from old school, ile mathematics ya conservatism. Luhya unity, Luhya unity, rero khwenya busa Wetangula, khwenya, hiyo upuzi yote tuache tu. Manake mimi nimesimama kama president, hamna mtu kama kwa hii group ni kusema tu Wajackoyah, ni Wajackoyah. Wanafikiria I don't fit in. Let me shock you. I got 2.8 million votes, zikaibiwa na Ruto, zikaibiwa na Raila. Lakini Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Speaker saw it fit to recognize me, to call me in parliament as his fellow Luhya countrymen. Kwa hivyo Mheshimiwa Wetangula, I can never abuse you. It will never happen. It has not happened. It's not likely to happen. Because of that honor you bestowed me in parliament, because of that honor you bestowed me anytime you came to London. I used to come, you are just Kimirembe. And that's what we need to see. Nimesema sijasema? Alafu wale ambao wanaota, wale ambao wanaota, wacha niwaelezee na niwaelezee sawa sawa. Ikiwa mnaanza kusema mambo mengine ambayo haifai, mtajuta. Because if I got 2.8 million votes, who are you? What are you? We are unbwogable. Hey, hey, hey. Ha, ha. Msimuelewe hiyo lugha. Kuna Wakristo hapa, siwezi kusema mambo mingi. Kwa Mheshimiwa Jirongo, mimi nataka kuuliza serikali ya Ruto maswali matatu. Swali la kwanza, there have been no government statement ya kuelezea sisi kwamba ile Probox ambayo ilikuwa inafuata Ruto ilikuwa imebeba kina nani, na ule mzigo ambao ulikuwa kwa hiyo Probox ilikuwa ni mheshimiwa ama ilikuwa ni mtu mwingine? Niseme nisiseme? Serikali pia haijatuambia ile Probox Ilikuwa imebeba mwili wa Jirongo ama ni ile Mercedes ambayo ilipatikana kama haina damu? Na ile basi ilikuwa imebeba abiria kutoka Busia, abandu bokhulia obusuma, abandu bokhulia obusuma nende ingokho, abandu bali batsitsanga Christmas. Hao Waluhya wenye walikuwa kwa hiyo basi 65 walienda wapi? Niseme nisiseme? Kabla sijaendelea, wangapi watapigia Wajackoyah kura 2027? Na hapa unajua mambo ya uongo, mambo ya tumbo yako. Semeni, hey, mambo ya tumbo yako, mambo ya bibi yako, mambo ya concubines wako, mambo ya kuajiri mandugu zako, mambo ya hongo. Kwa serikali ya Wajackoyah nitanyonga yo. Niseme nisiseme? Unajua, katika watu hawa wote, katika hii group ya hawa wote, I am the most learned kwa hii timu yote. Nimesema sijasema? Alafu utakuta wengine wanasema huyu Wajackoyah ni pumbavu tu. Ni sawa tu. Jirongo alikuwa kwa ofisi yangu 4 days before his death. Na hiyo picha zote mmeona. Mnafikiria alikuwa amekuja kusema nini? Hatutaki kusema uongo hapa. Watu wote ambao wanalia Jirongo, vile mheshimiwa alisema hapa, vile Mheshimiwa Mavonga alisema, ni kuja tu kujionyesha, khwitsire khulira Jirongo, khulira, but those are fake tears. Mheshimiwa Speaker, if you are man enough the way you are, if you are man enough, start recognizing and working with Wajackoyah. Nimesema sijasema? James Orengo walks with me every day the way Baba Raila Amolo Odinga was walking with me every day. Ya mwisho, ile propaganda ambayo imeanziwa kwa Mama Ida Odinga, ile propaganda ambayo imeanzishwa na serikali ya kuharibu watoto wa Raila, wa kuharibu Winnie Odinga, ya kuchochea Mama Ida Odinga. Those people who are doing that, who have taken that script, mjue na mjue vizuri, Satan is a liar. I will defend the Odinga family. I and James will defend that family. Semeni eh? We shall defend Mama Ida. Semeni eh? We shall defend Baba Spirit. Semeni eh? Alafu nikimalizia kabisa, nenya khumala busa, malire lwa lero. Emale tawe? Emale. Omanyire bandu bano bandu khubo, baparasa nibebulwa nende bakhasi bonyene. Bakorwa mbu omusatsa wikhalanga ano, I've been a policeman, I've been a chokora, I've been a grave digger, but I'm also a scholar of the highest orders in the world. If I call the president of another country or presidents of other countries, they listen to me. Lakini sisi hapa khuli nende fikwekwe, abandu benyanga khusokola mbu omusatsa uno atsa bwina nomba tawe. Asanteni sana, asanteni sana.